Namba kubwa ya tunahitaji ya ving'asti, namba imeongezeka, yani ni kubwa sana. Yani wewe unaweza ukadate na mwanamke ambaye hana hela.
Communication. Anataka sio lazima pesa kuwe na penzi.
Wanaume wanapenda kulelewa zaidi ya wanawake na wanawake wanapenda kupambana zaidi ya wanaume.
Kuna wanaume ambao ni pride yao kumhudumia mwanamke.
Wako wapi hao wanaume siku hizi? Mnaona kama vile kumsapoti mwanamke mnafanya kama mnamsaidia tena.
Mwanamke ameumbwa atunzwe.
Hey! Hello, mambo vipi? Nimerudi tena Gladness hapa kwenye podcast yetu ya The Raw Space Podcast, na leo tuna mgeni wetu special kabisa. Anaitwa Dr. Sheila. Dr. Sheila, salimia wananchi.
Hello, niaje? Mambo vipi? Tuko pamoja leo na Glad hapa kwenye moja na mbili, au sio?
Yeah. So kama nilivyowaambia, tumerudi tena kwenye podcast yetu na tutakuwa tunaongea vitu mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali ya jamii, mahusiano, maisha yetu kwa ujumla. Kwa hiyo leo na daktari hapa tutazungumzia mahusiano na topic yetu ya leo ni love and money. Love and money. Hivi Sheila, ukisikia hivyo vitu viwili vimetajwa kwa pamoja, love and money, mapenzi na pesa, ni kitu gani kinakujia kwenye kichwa chako?
Yaani hapo ni kama kwenye chakula, tuseme ni chakula kitamu na kinywaji baridi. Unajua ni vitu ambavyo vinafanana, eh?
Aha. Aha.
So hakuna penzi bila pesa, lakini pia sio lazima pesa kuwe na penzi. Kwa sasa inategemea hiyo couple ipo katika foundation gani, ndio vitu hivyo vile vinaenda sambamba.
Okay. Well, mimi kwa imani yangu naona kama love and money lazima vi coexist, yani lazima viwe pamoja, especially kwenye maisha sasa hivi watu wanavyoishi, yani pesa it's almost like ni kila kitu, sio wanawake tu wala sio wanaume tu.
Sure. Sure.
Sasa labda wewe ungetuambia how do you think hivi vitu viwili, money and love, can coexist kwenye mahusiano, yani vinaendaje endaje, vina coexist vipi?
Unajua ili penzi linoge, tukizungumzia reality, ili penzi linoge lazima pesa iwepo, hasa katika maisha tunayoishi katika kipindi hichi.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani ukizungumzia, unajua zama zimebadilika, eh? Ukizungumzia walivyoishi mama zetu au bibi zetu huko nyuma ni tofauti na tunavyoishi sisi.
Ndio.
Na hata tukiachia bibi zetu, yaani tukizungumzia miaka 10 ama 20 nyuma ni tofauti na jinsi ambavyo siku hizi mambo yapo. Yaani sasa hivi kila kitu, karibu kila kitu lazima kihusishe pesa inapohusu mahusiano, kwa sababu kumekuwa na utandawazi. Wanawake wanaangalia sana vitu kwenye mitandao ya kijamii, wanaona the way watu wanavyoishi. Kwa hiyo automatically na wao vinawafanya watake kuishi kama vile. Kwa hiyo iwe ni kwa kupenda ama kwa kutopenda, inampelekea mtu kutaka kupata pesa. Kwa hiyo lazima pesa iwepo kati ya watu hao wawili kwenye uhusiano wowote, kwa sababu ikiwa mpo kwenye mapenzi, lazima huyo mtu atahitaji kupendeza kama ni mwanamke, na mwanamke ni kupendeza kama wewe unaona Glad ulivyo mrembo, lazima umesuka nywele zako za gharama, lazima unatumia sijui seti zenu za mafuta, na mwanamke lazima apendeze.
Skin care. Sasa hivi tuna skin care, yani mfano kwa haraka haraka skin care ya kawaida ambayo haihusishi vitu vingi, ambayo ya ngozi ambayo sio sensitive, inacheza kwenye 500,000, 700,000.
Ehe. Ehe. Unaona sasa? Sasa ikiwa hilo penzi katikati hakuna pesa, huenda lisinoge.
Okay.
Lakini sasa inategemea ni mtu gani uko naye, mna malengo yapi katika maisha yenu, ndo utaamua kipi kiwe mbele.
Lakini Sheila, unajua sasa hivi kuna msemo mmoja watu wanaosema sana, yani sasa hivi namba kubwa ya tunahitaji ya ving'asti, namba imeongezeka, yani ni kubwa sana. Yani sasa hivi wanaume wanaopenda kulelewa ni wengi kuzidi hata wanawake wanaopenda kulelewa. Yani na hiyo ni hata wanaume wenyewe wakikaa wanasema kabisa kwamba jamani, vijana tufanyeni kazi. Yani sasa hivi mwanaume kwanza, mwanaume mwenyewe anatafuta mwanamke ambaye ana hela.
Yaani sasa hivi wanaume hawataki kudate na wanawake ambao hawana pesa. Yaani hata kama ni mrembo ni nini, yeye focus yake akisha kujua una uwezo kifedha, hapo anaanza kuwa interested na wewe. Umeona eh? Kwa hiyo I feel like sasa hivi tupo kwenye dunia ambayo wanaume wanapenda kulelewa zaidi ya wanawake na wanawake wanapenda kupambana zaidi ya wanaume.
Ndio sasa tunarudi pale mwanzo ambako nimekuambia. Sasa hivi tumetoka zama za zamani. Unajua mwanzoni ilikuwa mtu anapotaka kuingia kwenye uhusiano na mwenzake, ulikuwa unaangaliwa sana upendo.
Ndio.
Hicho ndiko kitu kikubwa sana cha kwanza. Huyu mtu ananipenda vipi?
Ni kweli.
Atanitunza vipi? Kwa sababu zamani asilimia kubwa waliokuwa wanafanya kazi ni wanaume, wanawake wako nyumbani wanasubiri kutunzwa. Na mwanamke atakapokuwa nyumbani atajitunza kiwanawake wake, akimsubiri mumewe amletee chochote waishi. Hakukuwa na hayo mambo ya utandawazi sana, vipodozi, sijui aina za mavazi na kadhalika. Lakini sasa hivi utandawazi umebadilika. Ulimwengu ni kama unataka starehe zaidi. Kwa hiyo ili ufurahie starehe lazima ufanye kazi. Kwa mwanaume ikiwa unataka mwanamke mrembo, lazima ujitahidi kumhudumia kadiri atakavyo ili umpate. Na ndio maana utaona ikiwa huna kiwango hicho cha pesa, kuna mwanamke unaweza ukamkosa. Yaani hiyo ni wazi. Au kama pesa zako haitoshi, mtu anakupiga overtake, anakwenda kuchukua yule mwanamke, anamweka ndani, anamhudumia atakavyo, kwa sababu ndivyo maisha yalivyo. Na mwanamke anatafuta pia pesa yake, kwa sababu siku hizi wanajua ikiwa atakuja mwanamume mwenye pesa akakuhudumia, akakupa kila kitu, atakucontrol, atakutumia anavyotaka, atakukula anavyotaka. Kwa sasa mwanamke anaona na mimi sasa nitafute pesa yangu ili nisipopata mwanaume wa kunihudumia nitakavyo, nina pesa zangu.
Okay.
Atajihudumia atakavyokuwa anataka, awe mrembo atakavyokuwa anataka, ili maisha yaendelee.
Well, unajua nyewe mnatujaji wanawake kiutofauti kidogo. I feel like sisi wasichana nowadays au sisi wanawake hatutafuti pesa, I mean hatutafuti mwanaume ili hatujitunzi ili mwanaume aje atutunze. I feel like wasichana wengi siku hizi kama hivyo wanavyosema utandawazi, mambo yamebadilika, maisha yamebadilika, watu wanapenda kujipa furaha.
Sana.
Wasichana wameamka. Umeona? Yaani hatupo tena kwenye ule ulimwengu wa kusubiri mwanaume akupeleke vacation, mwanaume akununulie simu, akununulie gari. Watu wanafanya kazi kwa bidii ili waweze kujihudumia wao wenyewe. Lakini kwa nini imefikia hivyo?
Kwa nini?
Imefikia hivyo kutokana na the way tulivyokuwa tukihudumiwa, tulivyokuwa treated. Umeelewa eh? Yaani wanaume siku hizi mnaona kama vile kumsupport mwanamke, yaani ni kama vile hamfanyi kama ni responsibility, mnafanya kama mnamsaidia. Si unaelewa? Yaani that's the problem. Wengi wenu hamuhudumii mwanamke kwa sababu you feel huu ni wanaume, it's masculinity to do it.
Lakini sio wote. Mimi nitakwambia kuna wanaume ambao ni pride yao kumhudumia mwanamke.
Wengi.
Atakisha mwanamke.
Wako wapi hao?
Wapo wengi tu mbona brother? Wako wengi. Yaani unajua na sifa ya wanaume ni lazima uhakikishe kwamba mtu wangu huyu anapata vile vitu vya msingi vyote ambavyo mwanamke anatakiwa kupewa. Kwa sababu mwanamke ana deserve kutunzwa. Kama nilivyokuambia, anataka saluni, anataka hizo skin care, anataka kupelekwa hiyo vacation, anataka.
Wewe unaweza ukadate na mwanamke ambaye hana hela?
Sasa inategemea kwa malengo yepi. Kama huyu mwanamke ni for future, nitapenda angalau awe na source of income ya kwake.
Kwa nini usimtengenezee source of income wewe kama mwanaume wake ukamprovide kwamba sasa nimekukuta upo chini, nataka nikuinue?
Kwa sababu it's possible, it's possible. Sasa nimekwambia hapo it's possible kwa sababu inategemea huyu mtu yupo kwa purpose gani. Ikiwa ni wa future, nitakutengenezea basic.
How does a man realize that this woman is for my future? Yani mwanaume anajuaje kwamba huyu mwanamke niliye naye sasa hivi ndio future yangu?
Point itaanza
Inawachukua muda gani? Vitu gani mnaona? Mna consider nini? Kitu gani kina change your mind mpaka unajua sasa, okay, this is my future wife?
pale mwanzoni kabisa. Let's say labda mtu amefikia umri wa kuoa na anataka kuoa. Atatafuta type ya mwanamke ambaye anampenda. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ataangalia huyu mwanamke ana behave vipi Akiwa yeye mwenyewe, akiwa kwao, akiwa na watu wengine.
Mm.
Hiyo inapima huyu ni mwanamke wa aina gani nitakaye kuwa naye.
Mm.
And sometimes wanaume huwa tuna test. Kwa mfano, mimi naweza nikakuona nikakuuliza tu maswali, unapenda kufanya biashara gani labda kwa mfano, au hobi zako ni zipi?
Mm.
Mwingine hakupi chochote.
Okay.
Maanake unaona kabisa huyu hana plans. Na kuna mwanamke mwingine unampa pesa ya kuspend tu, alafu anakupa outcome ya ile pesa. Kuna kitu alifanyia kidogo ambacho hujui.
Mm.
Anakwambia unajua na kibiashara changu nimekifungua, unajua kuna hela fulani ulinipaga, nikafanya moja mbili tatu, unaona kabisa huyu ana akili.
Mm.
Kwa hiyo sasa unaanza kupima pale, ni mtu ambaye tutasaidiana tutakapoingia katika ndoa, ikiwa ni wa ndoa.
Mm. Okay.
Kwa sababu mnapoingia katika ndoa, kazi ya kuhudumia kiasili, kazi ya kuhudumia familia ni ya mwanaume.
Kwa hiyo
Mwanaume anatakiwa kuprovide mambo mengi pale ndani.
Okay.
Lakini mwanamke anaweza akacontribute ikiwa anaona kuna mahali pamepungua.
Okay.
Lakini hatusemi tunategemea kutoka kwa mwanamke.
Mm.
So nikiona kwamba huu ni mtu wa future, nitamwekea msingi, nitamwekea mtaji, atafanya, tutaendelea, tutaendelea na kuna sehemu tutafika. Lakini nikiona ni mtu ambaye labda sioni kama kuna vitu tunaweza tukamatch hapo mbele.
Mm.
Yani
Kwa hiyo wewe ni muda gani inakuchukua sasa mpaka ufanye maamuzi, labda miezi 3, wiki moja, miaka 2? Yaani wewe ilikuchukua muda gani pengine mpaka ukaona huyu mwanamke ni mwanamke wa ndo mke wangu? Cha kwanza. Cha pili, it's a tricky question.
okay.
Hivi unaweza ukamchukulia serious au ukamuona kama ni future mwanamke ambaye ulikutana naye na akakupa siku ya kwanza, siku hiyo hiyo?
Okay. Mimi nilichukua of course zaidi ya mwaka kujua kwamba okay, sasa hapa ni mtu sahihi.
Mm,
Kwa sababu unapokuwa katika urafiki wa kawaida kuna vitu vingi mnapitia, kuna vitu vingi mnapitia.
mm,
Kuna sometimes unakuwa uko heart down, anakuencourage, unaelewa eh?
mm, mm, yeah. Mm,
Kuna sometimes kweli, yani wanaume wanaweza kanielewa. Kuna muda huna chochote, yani huna shilingi 100.
mm,
Unampigia mama la mama, oh, mimi sielewi, unajua niko sielewi, niko home hapa nini nini namna gani vipi, au kuna michongo imeenda namna gani vipi? Mimi sielewi, sina 100.
yeah.
Mama la mama anakuvutia waya, unaona tu muamala.
Mm,
Unaelewa sijui? Sio kwamba ile pesa yake hana kitu cha kufanyia.
mm,
Lakini kwa sababu ameshaona huyu mtu kuna sehemu tunafika, kwa nini simsupport?
mm,
So hiyo haitokei suddenly. Lazima umeshakaa muda mrefu, anakujua, unamjua, umeshamwambia mambo yako, kuna vitu vingi mmeshazungumza pamoja, mmeshatumia muda mwingi kuzungumza, na huwezi kupretend zaidi ya miezi 3 4, hasa kama mnaonana mara kwa mara.
mm, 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 mm.
Ikiwa mnaonana mara chache ni vigumu kujua, kwa sababu kila mtakapokutana kila mtu ataficha makucha yake, hakuna anaweza kumjua mwenzake kwa undani. Lakini ikiwa mnakutana mara kwa mara, mnazungumza, mnakuwa wazi, kila mtu anajua vitu vya mwenzake. So ndani kama ya karibu mwaka niliona okay, huyu anaweza akawa mtu sahihi, japo sikufanya maamuzi, japo inategemea.
Mwaka mwaka ni muda mrefu sana. Mm.
Mimi kwangu ilikuwa ni mwaka, japo inategemea. Kuna mwingine anaweza kakaa within ya mwezi akaona okay, huyu ni wife material, anafaa, japo huwezi kujua vitu vyote.
Okay. Swali letu lile lingine. Aha.
Na kwenye pointi yako ya pili uliouliza, inawezekana mtu mkakutana siku ya kwanza na akakupa, haimaanishi kwamba hafai kuwa wife material.
Mm. Ne. Kwa wewe ukikutana na mwanamke alafu mkavutiana, si ndio? Yaani mnakuwa attracted to each other na ikaishia labda mmeenda nyumbani akakupa, unaweza ukamchukulia serious na ukampenda na au ndo kuna ile labda na wengine akikutana nao anafanyaga hivyo.
Na unajua Gadi,
Kitu gani kinakuja kwenye akili yako?
inapohusu mapenzi ni tofauti na maisha ya kawaida.
Mm.
Kwa mfano, kuna mtu anaweza asikupe na hayo mapenzi yenyewe kabisa.
Okay. Mm.
Mmekuwa muda mrefu mnawasiliana, mnaongea, mnakutana, mnaenda out, anakupa mpaka pesa.
Mm. Mm.
Eventually asikupe na hilo penzi.
Mm.
Au akaja kukupa baadaye kwa sababu labda ulihisi amejitunza, umetumia muda mwingi kumuomba na sio wife material.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kuhusu kumpa mtu penzi haraka na kuwa wife material, kwangu mimi havihusiani. Mtu anaweza akakukuta kwa mara ya kwanza akawa amevutiwa na wewe kwa sababu penzi unajua ni hisia eh?
Kwa wewe hujali.
Mimi kama umevutiwa na mimi na ukanipa penzi na nikaona kabisa you are wife material, we are go.
Siku ya kwanza. Eh. Fred, vipi? Wewe mtu akikupa show siku ya kwanza unafanyeje?
Inategemea na mtu, kwa sababu unajua ukimjudge mtu kwenye mapenzi ya mara ya kwanza, asilimia kubwa anaweza kaonekana mtu muhuni sana au amejua, kwa sababu hiyo scenario hiyo Fred anasema anatumia nguvu kubwa.
Fred kakataa. Yeye kasema hawezi kuwa na mwanamke ambaye amempa mzigo siku ya kwanza.
Unajua hiyo scenario hiyo inaweza kama imetokea kwako isitokee kwa mwanaume mwingine.
Ya hiyo ndio bye bye. Eh. Mm.
Yaani kuna mtu mwingine ana struggle kupata hata kiss na hajapata.
Mm.
So wewe ulivyopata ile, yaani unajua mwanaume anapopata penzi kwa mwanamke,
Ni kweli. Mm.
haijalishi ni kwa mara ya kwanza au la, mwanamke ameinvest hisia.
Ni kweli.
Ndio sababu tendo ni kitu very sensitive, ni tofauti kabisa kitu kingine.
Yes.
Kwa hiyo ikiwa mwanamke anatoa penzi kwa mara ya kwanza na pengine sio kwa ugumu huo, sio kipimo. Sio kipimo. Kwa sababu anaweza akakupa vile na akawa wife material kabisa.
Ni kweli kabisa. Fred, umesikia?
Kwa sababu kuna scenario nyingi sana zinatokea. Mwanamke kwa mara ya kwanza amekutana na mwanamke akapewa penzi na siku hiyo akapewa na mimba na akaolewa.
Mm. Ah, we.
Nakwambia wapo wengi.
Okay. Kwa hiyo cha msingi watu wasiwe wana judge.
So usijudge.
Mm. Kuna muda mtu anaweza akafanya hivyo kwa sababu labda kweli amekupenda kutoka moyoni.
Kwa sababu ukijudge,
Unajua eh? Si ndio?
yeah. Kama nilivyokuambia penzi ni hisia. Kwa hiyo hisia zikikugusa akakutouch,
Anyways, tuendelee.
sio tiketi.
So, nina swali hapa nataka nikuulize. Kuna hichi kitu tunakiita financial transparency. Ni kitu ambacho watu wengi siku hizi nimeona especially vijana hawapendi kukiweka wazi kwa partners wao. Nataka leo tukiongelee hivi ni kuna umuhimu gani wa watu kuwekana wazi kuhusiana na vipato ambavyo wanavipata especially wakiwa kwenye mahusiano, na ni jinsi gani hii financial transparency inaweza ikasaidia watu either kuimarisha mapenzi yao au kuyabomoa. Na unahisi ni kwa nini pia baadhi ya watu wanaficha kwamba hataki mwenzie ajue na anaingiza kiasi gani. For me to my side, mtu ambaye anaficha anatengeneza pesa kiasi gani, kwanza huyo ni mchoyo. Yaani huyo ni mchoyo, kubali kataa. Kwa sababu kama unanipenda, there is no reason kwako wewe kunificha kwamba mimi bwana natengeneza kiasi hichi. Sijui unaelewa kwamba tunaweza tukakaa chini tukaplani, bwana tufanye moja mbili tatu, au nitakusupport kwenye moja mbili tatu. Unless unataka tu kunitumia ubakize cha kwako mfukoni. Na kuna mwingine hata unajua kabisa labda huyu ana biashara moja mbili tatu, anafanya moja mbili tatu, pia ukimuuliza anakudanganya, hataki kukuweka wazi kwamba anafanya hichi na hichi na hichi, natengeneza hichi na hichi na hichi.
Kwambia ukweli.
So to my side, hatuwezi kuendelea mbele kama nikishajua wewe ni mtu ambaye unapenda kuficha kipato chako. Yani for me it doesn't work out. Yani uwaga hatuwezi kufika mbali, ni tutashindwana tu. So I want us to talk about this ili kuwaelimisha na wengine. Pengine mtu mwingine anafanya, anaweza akawa hajui kama inamharibia mahusiano yake na mwenzie, inamvunjia, au pengine kwa wanaofanya labda wafanye kwa limits, kwamba pia ukiexpose sana inaweza ikakuharibia pia, kwa sababu yule mtu anakuwa kama unamfanya anakuwa na expectations kubwa, kitu kama hicho. Kwa hiyo nataka tujaribu kuwaelimisha kwa na kwa wengine.
Kuweka wazi kipato katika uhusiano inaweza kuwa na faida, lakini inahitaji tahadhari kubwa.
Okay.
Kwa sababu mnapoweka wazi kipato chenu, kwanza itasaidia kuondoa migogoro kati yenu ninyi wawili, lakini pia inaweza kuongeza trust kati yenu ninyi wawili pia.
Ndio.
Kwa sababu ikiwa mimi najua mke wangu anapata mshahara milioni 1, labda mimi katika biashara zangu naingiza labda kwa mwezi milioni 5, maanake tunakaa milioni 6.
Yeah.
Haimaanishi kwamba tunapaswa kutumia za kwake zikiisha tuje za kwangu, au nitumie za kwangu zikiisha tuje za kwake. No, lazima tuweke plan, na ili msucceed lazima kuwe na hizo plan kwamba tunapata kiasi gani kwa mwezi, kiasi kipi kiwekwe akiba, kiasi kipi kitumike kama familia, kiasi kipi kiende kwenye malengo, Na kiasi kipi kitumike kwako binafsi na kwangu binafsi, kwa sababu kila mtu anakuwa na matumizi yake binafsi ambayo wakati mwingine hayahitaji mwanaume pia kujua, na nitakwambia kwa nini. Kwa hiyo mnapoweka wazi kipato chenu inarahisisha kuwa na hali ya utulivu, kwa sababu kuna mwanaume ambaye, sisemi ni wote, kuna baadhi ana biashara mbili, lakini katika hizo biashara mbili kuna biashara moja mwanamke hajui. Na kwa nini hajui? Kuna sababu nzuri au mbaya katikati. Sababu nzuri ni kwamba inategemea mtu gani uko naye, mna malengo gani na yeye, kuna vitu gani kaviona kwako, imempelekea hichi kitu akiweke siri. Umeelewa eh? Mwingine anaona anakiweka siri labda kwa ajili ya watoto wetu for future. Mwingine anaona hebu nikiweke kwa ajili ya dharura, ikitokea tumetumia pesa zote kabisa, hiki ndio kitu pekee kitakachotuokoa ikitokea imetokea dharura. Lakini mwingine anaona sina haja ya kuficha chochote, nitaweka kila kitu wazi, pesa zitatumika vizuri au kwa uwazi, lakini kuna changamoto inaweza kuja kutokea ambayo ikapelekea sasa mwanamke akasema kuna hela fulani ipo, kuna sehemu fulani kuna hela ipo, kuna sehemu fulani kuna hela ipo, na kwa sababu anaijua anataka itumike, of which wewe una mipango ambayo umeiweka kwa ajili ya in case ikitokea dharura hiyo hela itumike.
Sasa ukiweka siri hivyo, eh? Kuna leo na kesho lolote limekutokea, eh? Na mke wako hajui chochote au mwanamke wako hajui chochote, ita benefit vipi sasa hata watoto ambao ulikuwa unatengenezea future?
Ndio maana nimekwambia kuna side mbili. Kuna mtu anaweka kwa malengo yake binafsi na kuna mtu anaweka wazi.
Na nahisi kuna watu wengi ambao wameshafanya hivyo na imekuja kuwakosti kwamba leo na kesho unapata labda ajali au ugonjwa, unashindwa kusema ukweli, unawafaidisha watu wengine.
Lakini of course, na wakati mwingine inaweza hata sikufaidisha, inaweza hiyo pesa ikawa imepotea. Kwa sababu kama una account benki ambayo mke hajui na kuna pesa nyingi zipo humo zinapotea kwa sababu yeye anakuwa hafahamu chochote.
Yes.
Kwa hiyo ni afadhali kuweka wazi kiasi kinachopatikana, hata kama kuna kiasi ambacho kinawekwa kwa siri, kiwekwe kwa siri, sio kwa kiwango kikubwa, au kiwekwe pesa wazi, halafu kila mtu awe na fungu lake. Hili liwe kwa ajili ya familia, mahitaji ya nyumbani.
Joint account.
Hii tuweke kwa ajili ya malengo, hizi tuweke kwa ajili ya akiba labda ya watoto. Alafu kila mtu atakuwa na fungu lake ambalo anafanya matumizi hata bila mwingine kujua, kwa sababu kuna matumizi yako wewe binafsi unayahitaji kufanya, sio lazima mimi nijue. Unataka kumpa mama yako chochote kitu, haipendezi sana mpaka uje uniambie kila kitu. Kuna baadhi ya mambo unayamaliza mwenyewe. Mama atakuomba 10,000, uweze kuja baby, unajua mama amesema naomba 10,000. Haipendezi sana. Kwa hiyo unapokuwa na kiwango chako mwenyewe katika fungu ambalo tumepata, tumeshagawa, bwana, hizi ni za kwako, utazitumia kama utafanya hiki na utafanya kile, lakini ni pesa zako, na hainizuii mimi pia kuendelea kukuhudumia kama kawaida.
Yeah. Okay, so kuna msemo mmoja hivi mimi napendaga kutumia. A man without money is a man without a voice. Mwanaume ukiwa huna sasampa,
Unakosa sauti, huna mamlaka.
huwezi ukawa na sauti maisha yako yote. Umeelewa? Kwa nini nimependa kutumia huo msemo sasa hivi?
Kwa nini?
Kwa sababu umeongelea hapo kwenye swala la ukiwa na mahusiano, wewe ujue mwanamke anaingiza kiasi fulani na wewe ujue mwanamke anaingiza kiasi fulani, mkae pamoja. Mimi I feel like mwanamke hapaswi hata kucontribute kwenye familia, kwenye matumizi. The way ninaona, sio lazima kila mtu akubaliane na mimi, lakini I feel like mwanaume, hata ule wanaume, ile sauti nyumbani, it works when you are provider by 100%.
Of course.
The fact that mwanamke ataenda atakuzalia watoto, atakutunza, atakupikia, atakunini, hiyo tayari ni it's too much of responsibility from a woman.
Mchango wake. Sawa.
Ha?
Sawa.
Kwa kile kidogo hata kama ni cha kwake anachokitengeneza deserves to be hers, na wewe unapaswa umuongeze na kingine kwa juu. Ukifanya hivyo automatic, yani kuna mambo mengi sana hata siku hizi watu wanapitia kwenye machangamoto, mapenzi, mahusiano, kelele. Yani mtu unakuta Anatumia nguvu nyingi sehemu ambayo yani unaona kabisa kama huyu mtu angekuwa ana act kama mwanaume, lazima uwe na sauti automatically. Yani the voice has to be there. Kwa hiyo for me, I don't think mwanamke anapaswa kucontribute chochote kwenye familia. I think it's a man's responsibility to provide 100% for his family and for his wife.
Okay, nitakuuliza pia kitu kimoja. Tuseme baba katika familia imetokea coincidence, let's say biashara zake zimeyumba au amesimamishwa kazi, na wewe umekuwa ukifanya kazi, umekuwa ukipata pesa zako au una biashara zako, kuna kosa lolote ikiwa utachangia katika familia kwa wakati ambao baba amepitia changamoto?
Hapana. Wakati ambao baba amepitia changamoto, of course mimi nita step up kuchangia, lakini huko nyuma alitengeneza foundation gani? Umeelewa eh?
Okay.
Kwamba alitutengenezea foundation gani kama familia. Of course matatizo yanatokea, kuumwa, kukosa kazi, biashara kunini, lakini at the end of the day huku nyuma tulijijenga vipi kutoka the roots ya mahusiano yetu. Sasa siku hizi kuna ile mentality watu wanataka zile na huyu a contribute hichi, anunue luku, afanye nini. Hicho ndo kinasababisha watu wengi siku hizi especially wanaume wanadharaulika. It makes you weak.
Ulichokizungumza kiko sawa. Ndio tunarudi kule mwanzo ambako nimekwambia. Siku hizi unajua mambo yamebadilika. Zamani kama nilivyokuambia, wanawake walikuwa wako tu nyumbani. Baba anatoka atarudi nyumbani, ataita hiki, baba atatoka atarudi nyumbani, ataita hiki. Na hiyo inapaswa kuendelea kwa sababu ndiyo nature. Yaani mwanaume ndiyo kichwa cha familia, ndio kichwa cha nyumbani. Na ukishakuwa kichwa cha nyumbani, lazima uhakikishe watu wanakula, watu wanavaa, watu wanasafiri, watu wanakwenda mapumziko, unalipa ada, mpaka chumvi wanasema lazima ununue. Kwa sababu gani? Wewe ndio baba. Lakini haizuii mama kuamua kuleta mchango wake ikiwa anaweza, na hailazimishwi mama kuleta mchango wake.
Hakuna mama anayependa kuleta mchango.
Hakuna mama anapenda kuleta mchango, lakini hazuiwi kuleta mchango.
Hakuna mama. Hakuna. Anyways, umeongea hapo, kuna kitu kimoja umekigusia kuhusu maisha kuyumba, labda baba maisha kuyumba na nini. Do you think hizi financial struggle ambazo watu wanakuwa wanapitia kwenye mahusiano zinaweza zikawa ni sababu kubwa ya migogoro, pengine hata watu kuachana kwenye mahusiano yao?
Ni moja ya sababu.
Ni moja ya sababu.
Kwa sababu kama unavyosema mwanamke ameumbwa atunzwe. Kwa sababu hata kiroho
Yes. Sema tena hiyo.
unajua hata kiroho mwanamke ameumbwa atunzwe.
Ah, sema hiyo point tena. Hey.
Kwa sababu hata kiroho wanasema mwanamke ametoka katika ubavu wa mwanaume.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye yupo pale kwa ajili ya kutunzwa, kuhudumiwa, kuhakikisha anapata raha ya moyo.
Ehe.
Kwa hiyo mwanaume anapaswa kufanya kazi sana, apate pesa sana, ili mwanamke huyu apate raha ya moyo wake.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ikitokea coincidence hatuwezi kuombea kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea. Na mwanamke kama ana chochote basi atakuja kuprovide. Na kwangu mimi ikitokea hiyo scenario na nikaona mwanamke wangu amekuwa responsible kipindi ambacho mimi sina, hayo nakuja kumlipa. Lazima nije nimlipe. Kwa sababu unajua sio kazi yake.
Lakini siku hizi watu wengi sio wavumilivu.
Mwanaume atafute pesa, ahudumie nyumba, ahudumie watoto, ahudumie mpaka nyumbani kwa mwanamke wake.
Ai, jamani jamani.
Yes. Sasa huwezi yaani mimi naweza nikajenga nyumba kwenu, naweza nikahudumia kwenu, inanipa pride.
Ah, nimependa hiyo, nimependa hiyo. Lakini hamfanyi hivyo, ndo shida.
Sasa ndo tunarudi kule, mambo siku hizi yamebadilika, kwa sababu wakati mwingine na nyinyi mnaleta ile 50-50.
Hawafanyi. Sio 50-50. Yaani unajua shida ni moja.
Mimi nina pesa na mimi siku hizi nafanya kazi, na of course siku hizi kuna wanaume wanapitwa kipato na wake zao. Kuna wanawake sasa hivi wana kipato kumliko mwanaume. Sasa hivi kuna wanawake mawaziri, rais wetu ni mwanamke.
Na wengi wao wengi I feel like wengi wao sidhani kama wana furaha sana kwenye mahusiano yao.
Kwa hiyo
Yaani I feel like sijui, mimi sio mwanaume ila nahisi kama ningekuwa ni jinsia ya kiume na niko na partner ambaye kanizidi kipato, ningekuwa na struggle sana. Yaani ningekuwa sina confidence, sina furaha. Pengine labda ningejaribu kumtumia huyu partner wangu niinuke, mimi ndo niwe the main provider. Lakini kiuhalisia, kwenye mahusiano Mwanaume anapaswa kuwa na pesa kuzidi mwanamke.
Inaleta sauti kama ulivyosema.
Yes, sauti, masculinity, yani it gives you everything.
Inaleta power.
Yes. It gives you everything. Okay, so tunaenda kwenye new segment yetu hapa. Hii segment it has some freaky questions. So swali letu la leo, nitauliza kwa mgeni wetu, what's the weirdest place you have had in your life? Yani sehemu ambayo
Gari hilo so hilo ndio nimepata wapi hilo?
it's so weird and unexpected that you did it. Where was it?
Ah, honestly ilikuwa kwenye gari.
Okay.
Unaenda kumdrop mtoto, unamuaga na nini na nini, unajua wewe mwenyewe unaelewa.
Okay.
So yeah, nadhani kwenye gari ndio ilikuwa, na of course sio mara moja, kama mara mbili hivi.
It was the
Oh yeah.
Okay. It's my turn. Well, for me, it's a hospital, guys.
Kwenye wodi au theater.
It happened in a hospital. Don't judge me kwa sababu tuko na doctors hapa, lakini yeah, it happened in the hospital with a doctor. I think that's enough. There's no more details. Freddie, what was the weirdest place you have done it? So you guys, you love doing it in a car.
Of course, yeah.
Okay.
Na wengi sana hawasemi.
You should try in a hospital. Just saying, it was amazing. Anyways, so tumemaliza session yetu ya leo. Tunashukuru sana wote mliokuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. I hope you guys mmeenjoy na mmejifunza kitu.
Yeah.
I hope pia mme have fun. Tutaendelea kuintroduce more nasty crazy questions as vipindi vinavyoendelea kwenda, lakini so far I hope you guys mtaenjoy hii session yetu ya leo. Ni mimi host wenu Gladness na Dr.
Dr. Sheila.
Sheila. So tupo hapa Serene Beach Resort. This is our location. It's amazing. There's good food. Kuna vyumba vya kulala, kuna pool nzuri, kuna beach nzuri sana. Kwa wale wanaopenda kwenda Mbudya, kuna boti za kukupeleka kisiwani na kukurudisha. So I think it's a place you guys should come and visit. It's amazing, it's beautiful, and almost everything is affordable. So till next time, thank you. Bye bye.